Kazi ya ukarabati wa miundombinu ya reli ya zamani au mita gauge yenye urefu wa kilomita 970 kutoka Dar es Salaam hadi Isaka iliyoanza mwezi Juni mwaka 2018, ukarabati wake umefikia zaidi ya asilimia 40. Kazi hii ya ukarabati, mtazamaji, inakwenda sambamba na ukarabati wa madaraja madogo na makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yametumika kwa muda mrefu. Zoezi lingine likiwa ni uondoaji wa reli zenye paundi ndogo na kuwekwa zenye ukubwa wa paundi 80. Kazi nyingine ni pamoja na uchomeleaji wa reli kwa kutumia mashine hii ya Mobile Flash Butt Plant, ambapo mashine hii ina uwezo wa kuzalisha joto lenye sentigredi 1000 na kuweza kuunga vipande viwili vya reli na kuwa kimoja. Reli TV imezungumza na kaimu mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli nchini TRC, Mhandisi Maizo Mgezi, ambaye hapa anatuambia matarajio ya kukamilika kwa mradi huo.
Hivi vipande viwili vya mwanzo kwa maana hivi vya Dar es Salaam mpaka Kilosa vyenyewe vinategemea tumalize mwezi Juni mwaka 2020. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshamaliza miezi 13 toka tumekuanza. Lakini vile vipande vingine viwili kwa maana ya kile cha Kilosa Itigi na Itigi mpaka Isaka vile vinategemea vimalizike mwezi Januari 2020. Maana yake nini? Vipande viwili vya mwanzo vinatumia miezi 24 na vile vipande vingine vinatumia miezi 18. Sababu kubwa ni kwamba vipande hivi viwili tunatandua kabisa reli kwa kiwango kikubwa, kilomita 311, lakini kile kipande kingine tunatandua reli moja kwa moja kwa kilomita kama 40 tu. Kazi kubwa inayofanyika upande ule ni ile ya refurbishment kama nilivyosema, yani kufanyia matengenezo makubwa reli iliyopo ya pound 80, kwa sababu tayari sehemu kubwa imetandikwa pound 80. Kitu kingine kinachofanyika katika mradi huu, kwa kuwa tunatandika reli nzito zaidi za pound 80 ukilinganisha na zilizokuwepo zamani za pound 60, pia tunaiunganisha moja kwa moja, tunaita continuous welded rail CWR. Kwa hiyo yale maungio kati ya kipande kimoja cha reli na kingine hayatokuwepo tena. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya ni tunarefusha njia za kupishana, kwa sababu zilizopo zina urefu wa mita 400, lakini tunarefusha ili ziweze kufikia mita 600. Maana yake ni nini? Tutakuwa tunaweza kupitisha treni ya mita 600 badala ya mita 400. Kwa ujumla wake, kwa kazi hizo nilizokueleza, tunaongeza uwezo wa njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka kwa maana zifuatazo. Axle load inapandishwa kutoka tani 14 kwenda tani 18.5. Spidi tunaongeza kutoka kilomita takriban 30 kwa saa sasa hivi, kwa mwendokasi utapanda mpaka kwenda kilomita 75 kwa saa. Lakini vile vile tunaongeza uwezo kwa sababu tutakuwa tunaweza kupitisha treni sasa zenye urefu wa mita 600 badala ya mita 400 zilizopo sasa. Lakini kwa kuwa tumeunganisha reli kwa kuchomelea, hatuna maungio yanayosababisha kurukaruka, manake reli yetu itakuwa ina abiria wakipanda watakuwa raha mstarehe kwa sababu hamna kurukaruka. Na manake ni kwamba reliability, yani kuaminika kwa safari zetu kutakuwa kuko kwa hali ya juu zaidi.
Safari yetu ikaendelea ikiwa ni sehemu ya kuangalia namna kazi inavyofanyika, ambapo Reli TV ikafika katika station ya Msagali nje kidogo ya jiji la Dodoma, ambapo tumeshuhudia kazi kubwa ya reli ikiungwa kwa umeme, ambapo tumezungumza na mhandisi Steven Mkila ambaye anasimamia kipande cha Kilosa mkoani Morogoro hadi Itigi Manyoni, ambaye anazungumzia namna kazi zinavyofanyika.
Zoezi linalofanyika hapa kwa sasa ni zoezi la uchomeleaji wa reli ambalo kwa kitaalamu tunaliita flash butt welding. Na mashine tunayoona mbele yetu hapa ni mashine ambayo inaitwa flash butt welding plant, ambayo mashine hii inakuwa ni mobile, inatembea kwa kutumia troli. Inakuwa inaenda all the way, ambapo kazi yake kubwa hasa inakuwa ni kuzichomelea hizi reli kufuatana na procedures kama zifuatazo. Kitendo cha kwanza kabisa huwa wanaanza kuondoa hizi clips, kwa maana ya pandrol clips. Lazima zifumuliwe zote kwenye section hiyo ambao wanataka kufanyia kazi. Baada ya kuondoa hizo pandrol clips, wanachokifanya ni baadaye wanakuja wanakuwa wanakata ile katika maungio. Wanakata maungio kwa kutumia rail saw. Kwa kutumia rail saw wanakata kwenye maungio yote ambapo kinakuwa ni kama kipande cha sentimita 30. Kipande kile kikishakatwa, baada ya hapo wanakuwa wanatumia mashine ya kugrenda kwa ajili ya kuondoa kutu kwenye ile section ili kuweza kuruhusu Upitishwaji mrahisi wa umeme, kwa sababu hiyo mashine inatumia umeme kuweza kuchomelea. Kwa hiyo wanafanya grinding kwenye ile surface pembeni pamoja na kwa pembeni na point, na pamoja pale ambapo kwenye cutting section ambapo wamekata. Baada ya hapo wanakuwa wanazisogeza zile reli kwa pamoja kwa umbali wa milimita 20 au milimita 20 mpaka 30. Wakishasogeza kwa karibu, mashine inakuwa kipindi hicho imeshasogea tayari kwenye hilo eneo husika. Wanakuja wanafunga kwa moldi kile kipande ambacho kimesogezwa cha reli, zile reli mbili zinapokuwa zimesogezwa. Wakishazisogeza kwa karibu, kinachofuata baada ya hapo mashine inafungwa, inaunganishwa kwa connection hizi, kwa connection wanaunganisha kwa kutumia ile mashine pale tunaiona connecting point. Baada ya hapo wakisha connect, zoezi zima la uchomeleaji linaendelea. Na hilo zoezi la uchomeleaji huwa uchomeleaji upo kwenye nyuzi joto kuanzia 350 mpaka 400. Kwa hiyo linapochomelewa, baada ya kuchomelea tu mashine ikishamaliza inatoka, ikishatoka kinachofuata ni kuondoa moldi kwa uharaka zaidi, kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba tusichelewe nyuzi joto likashuka nyuzi joto 300. Kwa sababu inaposhuka nyuzi joto ina maana ile excess metal ambayo iko pale juu inakuwa ni vigumu kuitoa. Huwezi kuitoa kwa urahisi. Kwa hiyo ina maana ndio maana wanatoa moldi haraka haraka, alafu wanatoa ile excess metal ambayo iko pale juu. Baada ya hapo kitu kinachofuata ni kufanya tu grinding ya kawaida ambayo ni tunaita rough grinding au initial grinding. Wanafanya rough grinding, alafu wanaendelea, mashine inaendelea mbele. Baada ya kuendelea mbele, inakuja baadaye wanakuja kufanya final grinding kwa pembeni pamoja na kule juu kwenye top surface.
Katika kuhakikisha miradi hii mikubwa inayosimamiwa na shirika la reli nchini TRC inafanikiwa, ikiwa ni pamoja na wananchi wanaoizunguka miradi hiyo wanapata elimu ya uhakika juu ya miradi hiyo. Msimamizi wa masuala ya kijamii kwenye miradi Catherine Mroso amewatembelea wafanyakazi waliopata ajira kwenye mradi huo, bila kusahau wananchi wanaoishi karibu na miradi hii wakiwemo mama lishe ambao nao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijiingizia kipato kutokana na vijana wengi kununua chakula kwao. Catherine Mroso huyu hapa.
Kwanza kabisa hii ni mojawapo ya kazi yangu kila mwezi, lazima nihakikishe nimetembelea wafanyakazi katika site mbalimbali kuweza kujua maendeleo yao, kuwajengea pia uwezo na kuwaelewesha pale ambapo wana maswali, lakini pia kuhakikisha kwamba zile stahiki zao zote wamezipata kwa wakati. Kwa hiyo kama hivi unavyoniona leo hii hapa Kintinku, nipo kwa ajili ya kuongea na wafanyakazi ili kuweza kujua maendeleo kwamba tangu mwezi uliopita mpaka sasa wako wapi, changamoto walizokuwa nazo je, bado zipo au zimetatuliwa, ili niweze kujua pia namna gani naweza kuwasaidia zaidi.
Na ulivyowauliza kuhusiana na utatuzi wa changamoto wamekujibu nini?
Wengi wao wanasema kwamba kwa sasa hali iko vizuri. Walikuwa na changamoto kama vile kutokuwa na mikataba, kutokulipwa mishahara kwa wakati. Kulikuwa pia kuna changamoto ya kutokuelewana kwa sababu tunajua wenzetu ambao mkandarasi wa mradi ni wageni. Kwa hiyo kulikuwa pia kuna changamoto kama hizo, lakini kwa sasa wafanyakazi wanakiri kwamba wanapata maslahi yao kwa wakati, maisha yao yameboreshwa, lakini pia wana mikataba tofauti na ambavyo ilikuwa awali.
Isa Shomari ni kiongozi upande wa usalama kwenye kipande hiki cha Kintinku, ambaye analishukuru shirika la reli kwa kusimamia maslahi ya wafanyakazi hao.
Lakini sasa hivi baada ya kuja wa TRC, kwa sababu kuna baadhi ya vitu watu ambao walikuwa hawaelewi, wale wafanyakazi wamejaribu kufundishwa kidogo, kupewa elimu ambayo kidogo ambayo imewasaidia. Sasa hivi kazi inaenda vizuri na kazi imekuwa inaenda kwa haraka na inafanyika kwa ustadi vizuri. Ndio maana hawa TRC wametusaidia sisi kwa mambo mengi sana. Kuna haki nyingi sana ambazo sisi tulikuwa tuzipati, lakini sasa hivi tunazipata. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia hata baadhi ya wafanyakazi kuna wengine wamenufaika. Kuna wengine wafanyakazi ambao tumeanza nao humu tangu mwaka jana mwezi wa 12. Kuna wengine sasa hivi wana bodaboda, kuna wengine wameshaanza kutengeneza nyumba, wameshaanza na kupaua. Kwa hiyo ukiangalia ni baadhi ya fursa nyingi sana majamaa wametuletea, na TRC wametusaidia kwa mambo mengi sana. Hatuna budi kuwashukuru, lazima tuwashukuru TRC na lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu huyo ndio aliyesababisha sisi tupate hii kazi, na tutaendelea kumshukuru sana kwa sababu huu mradi bado unaendelea na sisi wenyewe bado tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha kufanya kazi, kwa sababu vijana wengi sana walikuwa wa kijijini hapa walikuwa hawana kazi.
Lakini sasa hivi watu wengi wana kazi, wanajishughulisha. Huwezi kukuta mtu mtaani amekaa hivi hivi wakati mwenzake anafanya kazi.
Je, wananchi wanasemaje kuhusu miradi hii?
Matarajio kwa sababu hawa kumekuwepo na ajira ya kutosha na wamepewa kipaumbele vijana wetu wa hapa hapa, hivyo hata mzunguko wa fedha tayari ni wa kutosha, na hata mama ntilie biashara zinaenda sawa sawa. Maana kilo 5 kwa siku anamaliza, zinawezesha kuyamudu maisha yao kwa wakati huu.
Kutokana na ajira hiyo imetusaidia sehemu kubwa ili kutupunguzia matatizo kwa vijana wetu, kwani wangekosa hizo shughuli kwa hali ya mwaka huu, hali ya hewa ilikuwa mbaya, nadhani tungekuwa tunakwenda sambamba ndani ya nyumba. Lakini sasa hivi naona kila mtu katulia kwenye shughuli zake na kila mtu yuko huru, tukianzia wazee na vijana vile vile wamechangamka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya manufaa katika kuwepo kwa hii reli.
Na vipi wakati reli hii ikianza kujengwa na miradi mingine, vipi watu wa TRC namna ambavyo wamekuwa wakija kuzungumza na nyinyi kwa lengo la kutoa elimu, vipi mlikuwa mnawaelewa?
Kwa wastani tulikuwa tumewaelewa. Kwanza wamekuja kutoa elimu kuhusu hiyo reli na namna ajira itakavyopatikana, vile vile ni namna gani watu watakayekuja, namna ya kuwa nao karibu, pia kuwa na tahadhari, maana kuna magonjwa mbalimbali. Zote hizo ni elimu ambazo walikuwa wanatuletea kabla shughuli yenyewe haijaanza. Kwa hiyo nadhani vyote hivyo tumevipokea na ndio maana tuko pamoja.
Naam mtazamaji, haya ndiyo matunda ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha Tanzania tunapata miundombinu ya uhakika bora na salama. Naam mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia zoezi la kuiunganisha reli na kuwa reli moja linaendelea, na hapa nilipo ni katika stesheni ya Msagali ambapo zoezi hili linafanyika kati ya kipande cha Kilosa hadi Itigi mkoani Dodoma. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.